Siku hii kulipokucha, MwAnA kweTu, niliamka nimechoka sana, lakini nikasema nifanye kazi iliyokuwa katika shajara yangu nimalize, kisha nikale chakula cha mchana moja kwa moja, nisinywe chai. Nikishakula chakula cha mchana nilale ili nipumzike. Kwa hiyo nikaifanya ile kazi vizuri hadi saa 6:20 nikaimaliza. Nikavaa suruali nyeusi na fulana nyeupe yenye maneno haya: uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hiyo inatoka katika Biblia, kitabu cha Kutoka 33:14.
Dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always a chance at Jabulani.
Fulana hii aliyoivaa MwAnA kweTu niliivaa mara ya kwanza na ya mwisho mwaka wa jana, yani mwaka wa 2024, wakati wa msiba wa Baba Askofu mstaafu Joseph Jali wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, aliyezaliwa Desemba 18, 1936 na kufariki Agosti 14, 2024.
And love and feel at Jabulani.
Nikaondoka hadi kufika katika mkahawa mmoja na kuagiza chakula, wali nyama na maharage, na gharama yake ilikuwa shilingi 4,000. Nikalipa na kula vizuri. Nikiwa nakula nilibaini kuwa pale mkahawani kulikuwa na wanawake watatu watu wazima, na jikoni mkahawani kulikuwa na mabinti nadhani wasiozidi watatu. Mmoja ndiye aliyeniletea chakula, mmoja ndiye aliyekwenda kuninunulia kinywaji, na mwingine ndiye aliyenipa chenji baada ya kinywaji. Mkahawa huu ulikuwa na utajiri mkubwa wa wanawake. Wakati nakula nilibaini kuwa kulikuwa na wanawake sita na mwanaume peke yangu. Baadaye akaingia kijana mmoja na mkewe. Nadhani hawa jamaa wanatoka kusali, maana ilikuwa siku ya Jumamosi, wakiwa pamoja na mtoto wao mdogo binti.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always a chance.
Mama mmoja mkahawani akasema, ujambo binti mzuri, yani akimlenga ule binti mdogo wa hii familia ya baba na mama. Mtoto mdogo anacheka tu. Mama huyu akasema, naona unatoka Sunday school. Hapo MwAnA kweTu nakula, nikawa najiuliza, hivi Wasabato leo Jumamosi ni siku yao ya kusali, ile shule yao ya watoto siku ya Jumamosi wanahitaji? Maana shule ya Jumapili kwa makanisani yaitwa Sunday school, vipi kwa shule ya Jumamosi? MwAnA kweTu nikakumbuka kuwa ninaye rafiki yangu anaitwa Lucas Masuzu, nitamwomba aandike makala juu ya shule ya watoto wa Kisabato siku ya Jumamosi na jina lake inaitwaje na namna inavyofundishwa. Kumbuka MwAnA kweTu mkahawani hapo wanaume tukawa wawili na wanawake saba saba karibu nane. MwAnA kweTu nakula na nilimaliza nyama mbili zilizokuwa na minofu mikubwa mikubwa. Akina mama wale watatu walitangu awali, mmoja akaamka na kwenda nje, wakabaki wawili wakiwa wanaongea. Mama huyu akasema, sasa hivi kila ukitembea mtaani kila mmoja anakopesha, anakopesha tu. Hizo biashara zenyewe ziko wapi? Riba kubwa. Kama kweli wao wanakopesha kweli kutusaidia, ingekuwa wanakopesha 100,000 rejesha 100,000, yani single digit. Mimi ningekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningeruhusu mikopo isiyo na riba, na kama wanang'ang'ania kukopesha kwa riba, taasisi zote zinazokopesha kwa riba ningezifunga, kwani ile pesa ya kuombea mkopo na kujaza fomu inatosha. Mbona benki za Kiislamu zinafanya hivyo?
Tusome tu. Kila unapopita uchochoro tunakutana bango tunakopesha. Sasa hizo hela zimetoka wapi na wananchi huku chini tunalia? Kumbuka tunasema shangae.
Hapo.
Hawa kina mama wawili waliokaa wanatazamana katika meza moja. Mama mmoja aliyekuwa anaongea akasimama. MwAnA kWeTu nikamkazia jicho nikamtazama. Alikuwa amevaa rozari shingoni. Nikasema huyu mama ni Mkatoliki mwenzangu, blauzi na kanga akajifunga kiunoni. Na mwenzake akasimama na kutoka nje. Na mimi MwAnA kWeTu nikawa nimemaliza kutafuna minofu yangu ya nyama ile miwili.
Oli toto nyoka nilimo kusinalu. Nisinalile ngabana kwai.
Sasa kwa mazali sasa.
Nasinalile. Wadi mukaswaja nuna kwa twende tukalale wadi wakati twende. Twende.
Kana wambwira ati sijui niendeko kwako anyatugende kwako.
Kwangu. Eh.
Na mimi kutoka zangu kurudi nilipotoka ili nipumzike. Nikatoka zangu narudi njiani, mbele yangu kulikuwa na jamaa wawili wanaongea. Jamaa mmoja anasema, unajua hawa sisi mtu ambaye aliyebaki kidogo katika imani yangu ni Kassim Majaliwa. Majaliwa yule chinga yuko vizuri na tena peke yake. Huyu jamaa akafanya kazi na John Pombe Magufuli. Hata siku moja sijamsikia akimnanga nduguye John Magufuli hadharani. Majaliwa katulia sana. Huyu chinga ni kiongozi. Sio mwenzako kafa unaanza kuinanga maiti. Maiti hainangwi. Hii maana yake ni Mungu anatuonyesha kuwa Kassim Majaliwa ni kiongozi mzuri. Msikilizaji wangu, unajua tena mambo ya barabarani, mara zinapita bodaboda, mara vijana wakapunguza mwendo, na mimi kuwavuka kuelekea nilipofikia. Nilipofika chumbani nikasema sasa sijui niandike hii safari yangu wakati nakwenda na kurudi mkahawani. Baadaye nikaona nimechoka sana, nikachukua karatasi nikanukuu haya maelezo ya hao vijana, nikaweka simu yangu chaji, nikauchapa usingizi.
She left the party, have a good time. She looks so hearty, feeling fine. She left a smile, sometimes shifting cold. She'd be laughing when there ain't no joke. A pimper's paradise, that's all she was now. A pimper's paradise, that's all she was. Pimper's paradise, that's all she was now. Pimper's paradise, that's all she was.
Every need got an ego to feed. Every need got an ego to feed.
Ukweli wa Mungu, muda niliyotumia kutoka nilipo hadi kula na kurudi hadi kulala sikuweza kunukuu. Nikiwa nimelala niliota ndoto mbili, na ndoto ya pili ndiyo iliyosababisha niamke usingizini.
Asha, usipate mambo ya dunia, walimwengu watakupoteza ewe dada. Majirani wasikusumbue ewe Asha, hata ndugu zangu wasikudanganye Asha. Wazee wetu wamekwisha tupa uhuru Asha. Ukitaka ndege mimi nitanunua Asha.
Ndoto ya kwanza niliota nauliza swali na mwafidhina mmoja ndotoni, akiniuliza juu ya Aisha binti Dachi ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa TSN, yani Tanzania Standard Newspapers kwa sasa, baada ya Chuma Abdalla kustaafu. Jamaa muuliza swali ndotoni, huyu mwafidhina anasema, Makwega, kwa hulka yako watu wengi uliofanya nao kazi huwa unawaandikia makala. Inakuwaje kwa muda mrefu tangu Rais Samia amteue Bi Aisha Dachi kuwa kiongozi wa TSN haujaandika wala kutayarisha makala yote dhidi ya mwanamama huyo?
Wazee wetu wamekwisha tupa uhuru Asha. Ukitaka ndege mimi nitanunua Asha. Asha, jaribu kumbuka yeye ninayosema mimi, jaribu kujirekebisha. Asha, jaribu kumbuka yeye ninayosema mimi, jaribu kujirekebisha. Asha, jaribu kumbuka yeye ninayosema mimi, jaribu kujirekebisha. Asha, kumbuka wema Asha mama.
Msikilizaji wangu, nimelala nikaota kuwa kwanza nikacheka, kisha nikamjibu huyu mwafidhina, nikamwambia Aisha Dachi ni dada yangu, nimefanya naye kazi, namfahamu vizuri sana. Akiwa na furaha namjua, akiwa na amekasirika namjua. Isitoshe, wakati inafika TBC kwa mara ya kwanza, watu wanne ambao walinifanyia interview ya sauti baada ya kutoka katika panel iliyoongozwa na Tido Mhando kule juu studioni, alikuwepo Joseph Masanja yule fundi mitambo, alikuwepo Aisha Dachi yule mtangazaji, alikuwepo marehemu Injinia Tatu Ali na marehemu Injinia Silvanus Haule. Joseph Masanja namtaja sana katika makala zangu. Injinia Tatu Ali ni marehemu, msiba wake nilishiriki na makala niliandika, lakini Injinia Silvanus Haule wakati anafariki sikuwepo Tanzania, lakini makala niliandika. Aisha Dachi ni dada yangu, nikimwandika andika sana haipendezi, maana makala zinasomwa na wengi na dada yangu anaweza akakosa mume wa kumwoa. Kuandika kutayarisha makala, wasikilizaji na watazamaji na wasomaji tafsiri zao zinapishana. Kwa mara chache sana nakwepa kuandika makala dhidi ya Aisha Dachi. Jamaa ndotoni akacheka akasema, sawa mwana kwetu, lakini nakuomba uvunje mwiko wako. Nikasema pia hata dada zangu popote walipo wawe wavivu kuwasema vibaya kaka zao hadharani, maanake kina kaka sisi tuwe na maneno machache kwa dada zetu, lakini na dada zetu wawe na maneno machache popote wanapowazungumzia kaka zao. Ndotoni mjadala ukawa ni mabishano dhidi ya mwanakwetu kuvunja mwiko, mwanakwetu anasema sivunji mwiko.
Nikiwa nimelala nikaota ndoto ya pili ambayo ilinistajabisha mno. Nilikuwa napita sehemu, nadhani ni Iringa, nikakutana na watu wawili wanalima shamba lao vizuri kwa kilimo cha kisasa kwa kutumia trekta. Kisha wakatandaza nailoni nyeusi kuzuia jua kufika moja kwa moja ardhini, kukiwa na mashimo ya kupandia mbegu juu ya nailoni, na nailoni hii imetobolewa sehemu ya mbegu. Baadhi ya mbegu katika matundu yaliyo wazi zimeshaota. Hawa jamaa wawili, mmoja ni mwanaume ambaye anatazamwa kama ni kichaa hivi, na kando yuko mwanamke. Nilipokuwa namkaribia, kamsalimu huyu baba na kuchukua mbegu kiganjani, nikawa napita napanda kwenye ile nailoni ya ile shamba kwenye matundu yaliyokuwa wazi, namsaidia kupanda kwenye maeneo ambapo mbegu hazikuota. Kila nilipokuwa nikipanda namsogelea yule mama. Kumbuka niliona watu wawili, yule mama na yule baba. Na kila nilipomsogelea yule mama, kumbe nilikuwa namfahamu. Huyu mama kavaa rozari shingoni, akanisalimia, kaka Adela, shikamoo. Ina Adeladius. Nikamjibu marahaba, kwema za siku. Akajibu kwema, na mimi nikajibu kwema mama. Akasema naona unatusaidia kupanda. Nikasema ndiyo. Kwa mujibu wa utamaduni wa Wapogoro, ukikuta watu wanapanda mbegu njiani, haupiti hivi hivi, unachota mbegu, unaweka kiganjani, unapanda hadi unamaliza kulivuka shamba hilo, kisha unaendelea na safari. Maana mashamba ya barabarani muda mwingine yanawasaidia wapita njia.
In a rubber style. In a rubber style. In a rubber style. As we guard in the palace so majestic. God in the palace so realistic. Them a got tired to see with face. They said them can't get we out of the race. Oh man, it's just a big disgrace. The way you drive backyard, the way you make wrong moves, the way you drive backyard.
Mama huyu akasema sawa kaka Adela. Mama huyu akaniambia, kaka Adeladius, huyu baba ni mume wangu. Watu wengi wanamuona kama mwenda wazimu, lakini sio mwenda wazimu, yupo timamu. Angekuwa mwenda wazimu angeweza kulima kilimo cha kisasa? Mimi nimezaa naye mtoto mmoja wa kiume. Huyu baba amenizidi umri, lakini huko kote alipopita hadi umri huu ana watoto wa kike tu. Mtoto wa kiume ni wangu tu, ananipenda sana. MwAnA kWeTu nikamaliza kupanda mbegu kiganjani, nikawaaga. Huyu jamaa ambaye anatazamwa kama mwenda wazimu akasema, Makwega usiondoke, ngoja nije kukutambulisha. Huyu mwanamke ni mke wangu. Akanasema ndio, nilizaa naye mtoto wa kiume wa pekee, tunapendana sana na ndio tunalima mahindi pamoja muda huu. Nimeona usiondoke bila ya kutambua hili, chukua tikiti moja uende nalo. MwAnA kWeTu akashukuru Mungu kuchukua tikiti lile, kuaga na kuondoka zake.
And those are the things that mean a lot to some girls. But all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Now they will take you places that you wanna go on and show you things That you've never seen before. But all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Whoa. Yeah. Na, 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 na. Maybe I'm cold, but it's you I really adore. If you won't accept it, then you can walk straight out the door. 'Cause all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Now some of the men will buy you diamonds and pearls, and those are the things that mean a lot to some girls. But all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Whoa. Yeah. Na, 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 na. All I have is love. Love, love, love. Yeah. Oh, yeah. All I have is love. Yeah. All I have is love. Love and love alone. Love and love alone. All I have is love. All I have is love. Darling, all I have is love. Yeah.
MwAnA kWeTu ghafla nikashtuka ndotoni. Nikiwa kitandani nikakumbuka ndoto ile ya kwanza na ndoto hii ya pili. Nikazinukuu katika karatasi, nikanukuu muda katika karatasi, nikapiga picha ule muda niliokuwa ninatoka, na nikaitazama simu yangu chajini ikawa na asilimia 40 na ushe. Pia nikapiga picha ile. Kisha nikaamka zangu kwenda bafuni kwenda kuoga na kufua shati langu. Baadaye nikaamua kuyatayarisha makala haya unayoyasikiliza msikilizaji wangu. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika maelezo ya akina mama mkahawani yanajieleza yenyewe juu ya swala lile la mikopo ya rejesho la kila siku na riba zilizokuwa kubwa. Wakina mama wale wakiomba kwamba pawe na mikopo isiyokuwa na riba. Kwa hii MwAnA kWeTu ameelezea, wale wenye mamlaka watazame. Haya ni maoni tu ambayo MwAnA kWeTu alikutana nayo kwa bahati mbaya. Kuhusu mwenendo wa tabia ya Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa serikali ile ya awamu ya 5 na awamu ya 6, MwAnA kWeTu alikutana na wale vijana wakiwa wanamzungumzia kuwa ndiye kiongozi pekee ambaye hajatamka baya dhidi ya John Pombe Magufuli mpaka mwaka huu 2025 tunapoelekea kwenye uchaguzi. MwAnA kWeTu yule anakubaliana nalo.
Na mpambe mwenyewe wa rais mwenyewe, ADC wake. Kwa hiyo sasa, kwa vile ni askari anaruhusiwa kuingia katika ukumbi. Kwa hiyo naomba sasa Sergeant at Arms na mpambe wa rais mnaruhusiwa kuingia sasa katika ukumbi. Karibuni sana.
Hii haijapata kutokea wala hatujawahi kuiona, hata sisi ambao tumekuwa watangazaji wako kwa takriban miaka 7 iliyopita. Mimi nimekuwepo hapa 2010, sikuwahi kushuhudia hiki kitu. Unazungumziaje?
Kwa kweli Viki, kama ambavyo nasema, imekuwa ni jambo la kihistoria. Kumbuka hii ni awamu ya kihistoria. Tutakuwa na waziri mkuu mpya hivi punde, awamu ya 5, rais mpya na staili zake zote ni mpya. Kama ambavyo umeshuhudia, jina limekuja moja kwa moja kutoka Ikulu.
Waheshimiwa wabunge, nafikiri mnaiona bahasha yenyewe iko sealed kabisa kabisa kabisa. Sasa nimruhusu mgeni wetu aweze kutoka. Nawathibitishia kabisa kwamba bahasha hii imefungwa Seal kabisa. Sasa na mimi kwa sababu nina katibu hapa, nimwombe katibu wangu wa bunge aje hapa afanye kazi ya ukatibu. Anisaidie tuthibitishe kabisa kwamba kweli imetoka kule kule. Kuna bahasha nyingine tena. Kuna bahasha ya tatu. Hey, Mheshimiwa Bunge, hii barua kutoka kwa Mheshimiwa Rais imeandikwa kwa mkono wake yeye mwenyewe, haikuchapishwa. Ameniandikia Job Ndugai, Mheshimiwa Spika, kwa kifupi kabisa kwamba yeye mwenyewe Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa nafasi yake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua mbunge wa Ruangwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa ndio Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, kama nilivyowaambia kwenye utaratibu niliotoa mwanzoni, naomba nisitishe shughuli za bunge kwa muda wa dakika 45, halafu turudi hapa ndani tuje tutekeleze wajibu wetu wa kikatiba. Wakati huo Mheshimiwa Ali Saleh alikuwa ameniambia kwamba kwa dakika hizo chache wale wa kambi hii nyingine mkutane Msekwa. Nafikiri tumeelewana. Asante, naomba kusitisha shughuli za bunge kwa dakika 45.
Haya, sasa kila mtu ashushe pumzi, utulie. Kassim Majaliwa, mbunge wa Ruangwa, alikuwa naibu waziri anasimamia masuala ya elimu.
She loves to party, have a good time.
Yeye
She looks so hearty, feeling fine.
ndio waziri.
She loves to smoke, sometimes she drink coke. She'd be laughing when there ain't no joke. A pimper's paradise, that's all she was now. A pimper's paradise, that's all she was. A pimper's paradise, that's all she was now. Pimper's paradise, that's all she was.
Na hilo MwAnA kweTu anasema ni jambo zuri sana ambalo Kassim Majaliwa anaonyesha ukomavu wa kisiasa, kwamba tunapofanya kazi na mtu si kuelezea madhaifu. Madhaifu yale ya mtu anapokuwa mkubwa ni madhaifu yetu sote, ya mkubwa na sisi tunaofanya naye kazi, si madhaifu ya mtu mmoja, kwa sababu tunafanya kazi kama timu. Goalkeeper akisababisha timu yake ikafungwa, lile kosa sio la goalkeeper tu, ni kosa la goalkeeper, ni kosa la captain, ni kosa la kocha, ni kosa lenu pamoja. Mkiangusha makosa kwa mtu mmoja, leo linakuwa kosa, hamwezi kufanya kazi katika timu vizuri. Kwa kaka yetu Kassim Majaliwa, Mungu akujalie katika hilo. Haya ni maoni ya watu niliokutana nao siku ya Jumamosi, siku leo yani Aprili 12, 2025 katika mkoa wa Mara.
Kwa Mungu akujalie mzee Kassim Majaliwa. Kwa hiyo ni neema kutoka kwa Mungu. Kwa iwe kaka iwe dada, ukifanya kazi pamoja usiwaseme vibaya kaka na kaka dada zako. Ukiwasema vibaya kaka zako na kaka nao watakusema vibaya. Kwa mwisho wake dada huyu kama tunamsema vibaya dada yetu atarudishwa nyumbani, atakaa nyumbani, atabaki tutakaa tunagombania naye urithi tu huku. Hana pa kwenda, atazaa hapo hapo. Mwisho wa siku kaka tutapoteza na kina dada.
Every knee got to equal to be.
Oh, the Pimpers Paradise. That's all she was. Whoa, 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 Pimpers Paradise. That's all she was. Well, the Pimpers Paradise. I'm sorry for the victim now. Oh, now, soon soon their very heads will bow. Pimpers Paradise. Don't lose track, don't lose track of yourself. Oh no. Pimpers Paradise. Don't be just a stock on the shelf, stuck on the shelf. Oh, Pimpers Paradise.
Katika hili ndio maana ana sita kusema chochote juu ya dada yake Aisha Dachi, mkurugenzi mkuu wa TSN, maana ni dada yake na anampenda, na ndio maana MwAnA kWeTu ana sita sita kuandika makala nyingi juu ya dada yake Aisha Dachi. Kwa dada yangu Aisha Dachi wa TSN, kaa na wafanyakazi wa TSN vizuri, wavumilie kwa madhaifu yao, na sisi sote tumevumiliwa na watu. Watu wametuvumilia, ndio maana baadaye tunakuja kuonekana mbele za watu na sisi ni binadamu. Hauwezi kuonekana binadamu kama hukuvumiliwa na watu. Watu wanatuvumilia na sisi tuvumiliane. Kwa kila mtu, kiongozi yoyote, wewe mwenyewe umevumiliwa, kwa na wewe wavumilie watu. Usizani kwamba wewe ni malaika kutoka mbinguni, kwa sababu unafanya mambo ya kimalaika malaika dunia. Duniani hakuna malaika. Sisi sote ni binadamu, tuna madhaifu, tuvumiliane. Kuhusu ndoto ya mwisho ya mkulima na mwenda wazimu, MwAnA kWeTu haelewi na ina maana gani. MwAnA kWeTu ameinukuu, ameitayarisha, ameiandika na hapa anaisoma kuibadilisha kutoka maandishi kwa sauti, ili kwa yule anayejua tafsiri ya ndoto, MwAnA kWeTu anaruhusu apewe maana ya tafsiri ya ndoto ya mkulima mwenda wazimu. Na MwAnA kWeTu aliwasaidia kupanda mbegu katika shamba lao lile ambapo walikuwa wakilima kilimo cha kisasa.
Come we go burn down Babylon one more time. Come we go chant down Babylon one more time. For them soft, yes them soft.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu mwiko kumsema vibaya kaka yako hadharani. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Men see their dreams and aspiration crumble in front of their face. And all of their wicked intention to destroy the human race. I don't know, and now I know, and that's how I know. I reggae music, come to chant down Babylon, the music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon. Come we go chant down Babylon one more time. Come we go chant down Babylon one more time. For them soft, yes them soft, them soft, they say them soft. But come we go chant down Babylon one more time. You say, music yo, the key. Talk to, please talk to me. Bring a voice up to Rasta man, communicating, educating to everyone. How I know, how I know, and that's how I know. Reggae music, chant down, chant down, chant down Babylon, chant down Babylon, chant down Babylon, chant down Babylon. Reggae music, chant down